Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mkuu wa majeshi ya Tanzania General Jacob John Mkunda ameweza kuwasili katika moja ya familia ya mwanajeshi aliyepoteza maisha akiwa nchini Kongo katika vita, na kuelezea jinsi ambavyo ilivyokuwa mpaka baba yake na marehemu akatokwa na machozi. Hakika inasikitisha sana. Utafahamu kile ambacho amekizungumza General Jacob John Mkunda, kitu ambacho kilitokea kule nchini Kongo mpaka kupelekea wanajeshi wawili kutoka nchini Tanzania wakapoteza maisha. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, ikumbukwe pia kwamba taarifa ambayo ilitoka hapo awali ni kwamba wanajeshi wawili kutoka nchini Tanzania walipoteza maisha nchini Kongo wakiwa wanalisaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nukuu maneno ambayo ameyazungumza General Mkunda, kasema hivi: nimekuja kuleta salamu za pole za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyotambua, Tanzania ni miongoni mwa nchi inayounda kanda ya kusini mwa Afrika SADC, na tulipeleka wanajeshi kwenda katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuwasaidia dhidi ya waasi wa M23, na tulipeleka wanajeshi hao mwaka juzi ambapo mambo yalikuwa vizuri mpaka ilipofika mwaka jana mwishoni ndio vurugu zilizidi nchini Kongo, kitu ambacho kikapelekea baadhi ya wanajeshi wawili kutoka nchini Tanzania wakapoteza maisha, akiwemo Sergeant Mohamed Abdullah Suleiman pamoja na Private John wa Mwanza. Tumefanya taratibu, miili yote ikawasili nchini Tanzania na walifariki mnamo tarehe 24 Januari mwaka 2025 na tuliwazika mnamo tarehe 13 mwezi wa pili. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya mkuu wa majeshi ya Tanzania. Hapa kaelezea familia ya bwana Sergeant Mohamed Abdullah Suleiman kwamba tangu mwaka juzi alikuwa nchini Kongo, lakini mwisho wa siku mwishoni mwa mwaka jana, kama ambavyo nafahamu kwamba Tanzania imeungana na SADC, hivyo wanajeshi kutoka nchi mbalimbali wakiwemo na wanajeshi wa Tanzania waliungana na wakaanza kupigana dhidi ya waasi wa M23 kwa ajili ya kuwasaidia wa Kongo. Lakini mwaka jana mwishoni ndipo vurugu ilipamba moto zaidi, kitu ambacho kikapelekea wanajeshi wawili kutoka nchini Tanzania wakapoteza maisha. Na hapa yupo nyumbani kwao Sergeant Mohamed na ameleta salamu za pole. Hicho ndicho ambacho kilitokea. Hakika baba yake na ndugu zake wamelizwa kweli kweli wakikumbuka msiba wa ndugu yao. Mtazamaji wa Bongo Super Media, yapi maoni yako kuhusiana na vifo vya Watanzania hawa wawili wanajeshi ambao walikwenda kuisaidia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.